Utajuaje kama kuna laana za ukoo au za familia zinakufuatilia kwenye maisha yako? Na je, ni namna gani unaweza kuvunja laana hizo ili zisiendelee kusumbua maisha yako? Sasa nakwenda kukueleza ni namna gani unavyoweza kuvunja laana zote za ukoo au laana yoyote ile ambayo mtu ipo kwenye familia yenu au ukoo kwa kutumia jani la mgomba. So napenda kusisitiza kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti video mpya. Na utafahamu kama unafuatiliwa na laana za ukoo endapo utakuta kwenye familia yenu kuna tatizo ambalo linakuwa linawapata wote, yani karibia nusu ya familia au familia nzima mnakuta mna hilo tatizo. Mfano, unaweza kukuta kwenye familia yenu au kwenye ukoo wenu ni vigumu sana mtu kwenye familia yenu inakuwa ni vigumu sana mtu kuolewa au watu kudumu kwenye ndoa, yani inakuwa unakuta watu wote hilo tatizo wanalo, unakuta watu hawaolewi kwenye ukoo mzima, tatizo hilo linawasumbua. Au unaweza kukuta kwenye ukoo mzima hakuna hata mtu ambaye amewahi kununua hata pikipiki. Yani uchumi wenu unakuwa kuna sehemu unaishia, yani hauvuki hapo. Unakuta hiyo ni laana ya ukoo. Unakuta watu wote kwenye ukoo kuna sehemu uchumi wenu unaishia, hakuna hata mmoja anaweza kuvuka hapo. Hapo utajua kabisa moja kwa moja kwamba kuna laana ya ukoo na inabidi kuivunja. So ukiona kuna tatizo lolote linaloipata kwenye ukoo wenu kwa ujumla na unaona kabisa watu wote mnapata tatizo hilo, hapo kuna umuhimu mkubwa sana wa kufanya hichi nitakachoenda kukuelekeza ili uweze kuvunja laana zote za ukoo au za familia zinazokuwa zinawasumbua katika familia yenu. Unachotakiwa kuwa nacho kwenye kwenda kufanya maombi haya ya kuvunja laana za ukoo au za familia, utakachohitajika kuwa nacho ni jani la mgomba. Na sio lazima liwe kubwa kama hili la kwangu, hapana, linaweza likawa kidogo tu, ila cha muhimu unachotakiwa kuwa nacho ni jani la mgomba. Na pia utahitajika kuwa na chumvi, chumvi kidogo tu pia. So haya ndo mahitaji yetu muhimu tunayotakiwa kuwa nayo kwenye kwenda kutengeneza dawa hii ya kuvunja laana za ukoo au za familia zinazokuwa zinakufanya mtu unashindwa kuendelea kwenye maisha yako, zinakurudisha nyuma, unakuwa sawasawa na watu wote wa kwenye ukoo wenu, matatizo yanawasumbua wote kwa pamoja, unashindwa kuchomoka kwenye haya matatizo. So leo hichi unachokwenda kukifanya kitakufanya wewe uanze kuwa tofauti na watu wengine waliotokea kwenye ukoo wenu. Utafunguliwa na laana zote zitaondoka. Utachukua jani lako la mgomba na kisha utaweka kwenye sufuria yako unayochemshia maji, utachanganya na chumvi, utaichemsha mpaka uone yale maji yamebadilika na yamekuwa yenye rangi ya kijani. Na baada ya hapo utakapomaliza kuchemsha maji yako, hapo utaanza kunuia. Kunuia vile unavyotaka, yani shida yako utaongea, kuvunja laana zote za ukoo za familia zinazoandama, utaongea kila kitu ambacho unataka kusaidika. Utaongea huku ukiwa umeshachemsha maji yako, na baada ya hapo hayo maji utayatumia kuchanganya kwenye maji yako ambayo utakuwa unaogea. Kwenye maji yako ya kuoga utachanganya kidogo na maji haya ambayo umechemsha hili jani la mgomba pamoja na chumvi, kisha utachanganya kwenye maji yako ya kuoga. Haya maji yatakwenda kuondoa laana zote zinazokuandama za kifamilia, za ukoo, itakwenda kukutakasa kabisa na utakuwa mtu wa tofauti. Kwa hiyo baada ya kuchemsha na kutumia kwa siku hiyo ya kwanza kuogea, na utaoga muda wowote tu ule, na sio lazima uoge sehemu nyingine, utaogea hata kama ni bafuni, utaogea huku ukimaliza kunuia kuhusu kuvunja laana zote za ukoo za familia zinazoandama. Ukimaliza kuoga, hiyo inakuwa ni siku ya kwanza, na utafanya mfululizo zoezi hili kwa muda wa siku 7. Yani siku 7 utakuwa katika maji yako ya kuoga unachanganya maji uliochemsha jani la mgomba pamoja na chumvi, huku ukiwa unanuia tatizo lako hilo liwe limekwisha. Kila siku utakuwa ukinuia kuvunja laana hizo za ukoo za familia zinazoandama katika familia yenu, huku ukiwa unaoga kwa maji haya uliochemsha ya jani la mgomba Pamoja na chumvi. Cha muhimu ni kunuia ukiwa na imani kwamba laana zote zitakwenda kuvunjika kwenye maisha yako, kwenye familia yenu, na mtaanza kuwa watu wenye mafanikio na watu wa tofauti kabisa. So kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti video mpya, masomo mapya, namna mpya tofauti za kuvunja laana za ukoo na mambo yote yanakuwa yana wasumbua. Na pia njia tunazoelekeza hapa ni njia za asili kabisa. Ni namna tu utakavyokuwa na imani na kuomba na kunuia, utakwenda kuona matokeo. Asanteni sana, nasisitiza usisahau kubonyeza neno subscribe.